Hii ni News Update Media kutoka mkoani Njombe, na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Isaya Upendo Mtitu kwa tuhuma za uuzaji wa mifuko 663 ya mbolea za ruzuku akiiuza kwa wakulima na wafanyabiashara mbalimbali kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali. John Emoli ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe, akizungumza na vyombo vya habari amesema wamemfikisha mtuhumiwa huyo katika kituo cha polisi mkoa wa Njombe kwa ajili ya mahojiano kubaini anazipataje mbolea hizo, huku akiongeza kwa kusema mtuhumiwa huyo amekuwa akiuza mbolea hizo tofauti na bei elekezi ya serikali ya shilingi 70,000 na mbadala wake akiuza kwa shilingi 75,000. Aidha, amewataka wafanyabiashara wa mbolea kufuata taratibu zilizowekwa na serikali pindi wanapofanya biashara hiyo ili kupunguza mzigo kwa wakulima usiokuwa na ulazima.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kwamba leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023 majira ya saa 3 kamili asubuhi, jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema limemkamata Bwana Isaya Upendo Mtitu mwenye miaka 50, kabila lake ni Mpangwa, ni mfanyabiashara hapa Njombe mjini, akiwa na mifuko 663 ya mbolea ya ruzuku akiuza kwa wafanyabiashara mbalimbali na wakulima kinyume na sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayohusu mbolea hizi za ruzuku. Mtuhumiwa huyo tunaye polisi, tunaendelea naye na mahojiano ili kubaini anapata wapi mbolea hii ya serikali ambayo ina ruzuku ya serikali na fedha za serikali, alafu anaiuza kinyume na taratibu. Kwenye mahojiano yeye mwenyewe amekiri kwamba ni kweli amefanya kosa na amewauzia wakulima, amewauzia wafanyabiashara wengine kwa njia ambazo si halali, ni magendo. Yaani yule amefanya kitu ambacho ni magendo, amekiuka taratibu za kuuza hizi mbolea za ruzuku. Yeye elekezi ya serikali kwa mfuko wa mbolea ya ruzuku yenye ujazo wa kilogramu 50 inapaswa iuzwe kwa shilingi 70,000, lakini yeye anasema anauza kwa shilingi 75,000 na kuendelea. Kwa hiyo anaongeza gharama zaidi, anawapa mzigo zaidi wakulima ambao serikali imeamua kuwapunguzia mzigo huo. Upande wa jeshi la polisi tunatoa wito kwa wafanyabiashara wa hizi mbolea za ruzuku au wafanyabiashara wowote wazingatie taratibu zilizowekwa. Wasipozingatia wataingia kwenye mkondo wa sheria. Tutawakamata tu kama ambavyo tumemkamata huyu leo. Huyu atashughulikiwa vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wazingatie, serikali inatoa fedha. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amewaonea huruma wakulima, anawapa ruzuku, amewekea ruzuku kwenye mbolea ili wazalishe mazao kwa bei nafuu, ili wapate nafuu ya uzalishaji, wazalishe mazao mengi kwa nchi yetu. Lakini wao wafanyabiashara ambao sio waaminifu wanaingia katikati kuleta hali ambayo si sintofahamu. Kwa hiyo sisi wito wetu jeshi la polisi ni wafanyabiashara kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza biashara hii.